Nachokuletea leo mbele ya kideo chako kupitia Mpenja TV, huenda ulikuwa unatamani kusikia siku nyingi ama ushawahi kusikia, lakini leo tunakwenda kuzungumza zaidi na kuingia ndani kumhusu nyota wa zamani wa Young Africans, nyota wa zamani wa Azam FC, na msimu uliokwisha aliwatumikia Ihefu Mbogo Maji na ashawahi kuwatumikia pia Namungo FC kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Obrey Chirwa, nyota wa kimataifa wa Zambia. Nazungumza naye hapa kwenye vingi ambavyo natamani kusikia na kufahamu. Kubwa ni tufahamu vingi kumhusu yeye, basi na kusahau pia mwenendo wa mpira wa miguu kwa Tanzania. Binafsi kama professional player ambaye anatokea Zambia, anautazamaje mpira mpaka sasa takriban miaka 9 akiwa kwenye ardhi ya Tanzania? Ameshafanya makubwa sana kwenye mpira wa Tanzania na bado anaendelea kucheza na Watanzania wanafahamu kile ambacho Obrey anakifanya akiwa kiwanjani. Hussein Mchomvu jina langu, Diego, picha nakupa Albert Mringo, nazungumza na Obrey hapa. Kabla tujaanza mazungumzo haya, kwanza nitoe shukrani za dhati kwa Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika pale kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa wenye kiwango cha kimataifa. KFS Security, wataalamu wa ulinzi pia tuko nao hapa kuhakikisha tunafanya kazi bora yenye kiwango cha kimataifa na ulinzi madhubuti. Karibu sana. Tuna vingi vya kuzungumza na Obrey. Sheikh, hali yako?
Salama za kwenu?
Kwema.
Kwema.
Miaka 9 Obrey, Kiswahili kimenyooka sasa hivi.
Kweli Kiswahili kishanyoka.
Barabarani uko wanakuita Mzaramo.
Hivyo because SM nikaisha hapa kipindi ndipo Yanga, so watu hapa nanikubali shiriki langu wote, so lazima niishi nao vile wanataka.
Sawa sawa. Mazingira ya Tanzania yakoje? Takriban miaka 9 Obrey, umeshakuwa mzoefu sasa, unaifahamu Dar es Salaam, unaifahamu Tanzania, mikoa mingi umeikata. Mazingira yakoje? Ni kwa kiasi gani unajivunia kuishi kwenye nchi kama hii?
Kwanza namshukuru Mungu kweli nishaishi muda mrefu Tanzania. Tanzania ni naweza kusema ni pazuri kama ni mtu unajielewa. Bila kujielewa utapaona pagumu. Naomba bila kujielewa utapaona pagumu. Basi kama unajielewa pata kwa kwako ni sehemu sahihi pazuri, kifupi ni pazuri Tanzania.
Umewatumikia Mbogo Maji Ihefu, na taarifa ambazo zipo huenda zikawa hazijaenea kwa utimilifu wake ni kwamba msimu mpya ambao uko mbioni kuanza hautakuwa nao tena Ihefu. Unaweza ukatuweka sawa hapa, kandarasi yako imekwisha, labda kipi ambacho mashabiki zako wapenzi wa mpira wategemee kwa hatua inayofuata kwa Obrey?
Kwanza kweli EF nishamalizia naye mkataba wenzi wa mwaka mmoja, nikamalizia nao timu ikanifuata mimi, timu ligi ikaisha tu, timu ikanifuata, tukaongea na timu tukakubaliana. Naona kama wiki kuanza Jumatatu mambo yote mtayajua, yatakara hadharani yote.
Utaendelea kuwepo ama
Nitaendelea kwa Tanzania.
Tanzania watu tunajua utaendelea kuwepo Ihefu.
EF sasa hivi EF sipo.
Okay. Hatua inayofuata
EF sasa hivi hatua inafuata na timu nyingine.
wapi sasa?
Mtajua wiki nitakamilisha, Mwenyezi Mungu atajalia.
Wiki hii.
Maongezo tunamaliza, Mwenyezi Mungu atajalia kesho. Kila kitu kifupi chiko kesho ni kitu kimoja tu tunasubiri kikamilike, maisha mengine yaendelee.
Sawa. Obrey, una vingi sana vya kuzungumza kuhusu mpira wa Tanzania. Umekuwa mzoefu sasa. Utupe uzoefu wako kidogo tangu umetua Tanzania takriban miaka 9 hii tukichukua mpaka leo, umeona vingi kuhusu mpira wa Tanzania. Kipindi ambacho unatua mara ya kwanza kuanza kuhudumu kunako Ligi Kuu Tanzania Bara na sasa hivi unaona mabadiliko gani ya mpira? Kipi cha tofauti ambacho kimejengeka mpaka sasa ambacho wewe kinafanya usiondoke hapa Tanzania uzidi kuwepo?
Mimi binafsi kwa upande wangu mimi naweza kuona angalau sasa hivi viongozi wanajitahidi kidogo kuboresha ligi ya Tanzania pakuti ipige hatua iende mbele. Hilo kitu kingine tena naweza kusema Sasa hivi viongozi kwanza nawapongeza, sasa hivi washaanza kuelewa mpira wanaelewa kidogo kidogo. The more tunafika 2025 watakuwa viongozi wengine washaelewa mpira, because mpira you're talking about business, mpira ni biashara. So kama kiongozi ananunua mchezaji anatumia hela anacheza, kiongozi ananunua mchezaji anatumia hela. So mimi kwangu naona kama viongozi wanajitahidi kuendesha ligi ya Tanzania. Sasa hivi naona inaenda vizuri.
Utofauti mkubwa ni namna ambavyo walikuwa wanafanya zamani kipindi ambacho unakufika Tanzania na sasa hivi. Tutolee mfano sehemu ambayo Tanzania ilikufahamu sana, na maanisha Young Africans. Yani baada ya kutua pale jina likawa kubwa, kiwango lilikuwa kubwa sana kipindi kile. Obrey, kila mtaa ulikuwa unazungumza kuhusu Obrey Chirwa. Unaona utofauti gani kwa timu ile kipindi kile na sasa hivi, ukitoa maoni yako tu kama mwanamichezo na mchezaji ambaye upo Tanzania na unahudumu?
Mimi kwa upande wangu watu, kwa upande wangu kwanza watu kingine watu hawajui. Mimi sijaanza kufahamikia Yanga Afrika.
Okay.
Mimi nijirudishe nyuma mwenyewe. Beginning mimi ya mpira nikaanzia mimi Zambia daraja ya pili, daraja ya pili kucheza miezi sita, miezi sita ndine form 2. Form 2 nikaenda Premier, timu inaitwa Konkola Blades. Konkola Blades pale nikacheza miezi 6, nikawa na mkataba wa mwaka mmoja. Platinum ikaja ikafuata timu ile mashindano ya shule, naingia form 2.
No.
Platinum ikaifuata Konkola Blades. Akasema huyu mtu tunamtaka. Akatoka Zimbabwe viongozi, huyu mtu tunamtaka.
Contact.
So pale pale wakaongea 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 wakaongea, akasema sisi tushakubali tumuuze mkataba kwa miaka 2 wote, but kwanza ongee na mama na mama na baba wake.
Mamake.
Nao baba na mama wakakubali hiyo form 2 hiyo.
Kidato cha pili.
Form 2. So form 2 pale mimi nikasajiliwa na Platinum, nikapewa hela zangu.
Ukiwa kama na umri gani?
Nikawa mdogo sana kwenye mpira, mimi nikafanikiwa mapema, nashukuru Mungu. Ngapali Afrika mtu akafanikiwa mapema na mimi Afrika. Ndipo because hiyo form 2 nikanunua gari ya kwanza Alteza ya form 3 nikaja kununua gari Subaru Compressor.
Okay. Hela nyingi kwa kuishika kwenye mpira yako kwa mara ya kwanza ni kipindi hicho nafikiri ilikuwa ni shilingi ngapi?
Mara ya kwanza mimi nikashika dola 20,000, 20,000
Ilikuwaje?
USA dollars, because kule mimi nikasajiliwa miaka 2, wakanua mkataba kutoka Zambia kuta transfer Zimbabwe, kutoka pale wakaniongeza mwingine wa miaka 2, sikawa miaka 4.
4.
So nikacheza Platinum miaka 4, miaka 4 zikaisha, nikaja kuongeza mwaka mwingine. Mwaka mwingine mmoja ikawa miaka 5. Epara timu ikaja Denmark, kutoka timu kutoka Denmark Copenhagen inaitwa timu Oblo. Wakasikia mimi vile nataka Oblo, nikawapa taarifa, wakaniongezea mwingine wa miaka 2, zikawa miaka mingapi?
Mitatu.
Miaka nikachukua hela kule, na ile timu ikaja kuvunja mkataba wa miaka 3. Nashukuru Mungu timu ikavunja mkataba.
Ukapiga tena hela kule.
Tena kule nikaenda Denmark kule nikasajiliwa, mkataba wangu ukata transfer kutoka Zimbabwe Denmark Copenhagen, timu inaitwa Oblo. Nashukuru because nikakutana na Okwi kipindi kile mimi simjui. Nikakutana na Okwi nikacheza naye ligi kule miaka mingi, nikacheza miaka 3.5 kule, nikaona wakaanza kunizingua kule wakala. Nikarudi tena Platinum, so Platinum pale nikacheza miezi miwili tu. Miezi miwili nikaenda Finland. Finland kule Nikacheza miezi mitatu. Timu yangu hawajaimalizia hela kwa mkopo.
Sawa.
Ikamwambia tunamwambia nikarudi.
Narudi.
Hilo naomba Yanga wakapewa taarifa na ngoma na Kamsoko.
Yanga. Okay.
Sasa hivi nataka striker sasa hivi kipindi kile Yanga wacheza Champions League tulikutana TP Mazembe Taifa. So kipindi kile mimi mafanikio yangu yalikuwa mimi mafanikio yangu nishapata muda urefu.
Shaanza.
So nikaja Yanga mimi tayari nina jina katikati.
Okay.
Jina langu lipo katikati. Kipindi kaja Yanga nikafahamika zaidi.
Zaidi.
Nashukuru Yanga nikafahamika zaidi. So Yanga na mimi Yanga ninawashukuru tena nawashukuru sana.
Sawa.
Because nikafahamika zaidi sana.
Sawa. Tutazungumza kuhusu Yanga, lakini kidogo nataka unipe story kuhusu ulivyopokea pesa yako nyingi kwa mara ya kwanza. Ilikuwaje? Yani umeitwa, umesaini kandarasi, ulipokea zile hela mwenyewe ama alikuja mzazi kukuchukulia? Ulikuwa unahisi vipi?
Amuna pale mimi kipindi nishaingia Yanga nikakuwa tayari because nishashika hela, nishashika euro.
Tuanze hiyo hela ya form 2, hiyo hela ya form 2.
Hiyo ya form 2 hiyo ya form 2 kiukweli nianze ile akili bado
Ndio nazungumzia hiyo. Umechanganyikiwa?
haijawa serious sana hela sana. So zile ndo akasipokea ni mama na baba.
Okay.
Tena wakawapa dola pakawa na kaka wangu mkubwa mapacha wa kwanza. Wakasipokea zile hela. Mimi akaniambia unataka nini? Mimi nikamwambia mimi nataka gari.
Kanunuliwa gari.
Gari gani na nyumba, nikanunua nyumba. Basi zingine hizo mama na baba wakaenda nazo wenyewe mambo yao.
Wakachukua. Sawa sawa. Tuzungumze kuhusu Young Africans. Chirwa, nini ambacho hutakisahau kuhusu Yanga kwa kipindi ambacho ulikuwa unacheza, na unipe tofauti ya Yanga ambayo ulikuwa unacheza wewe na ambayo unaitazama sasa hivi kwenye kideo, kwa namna ambavyo unaiona kwa mtazamo wako ukiwa uwanjani, namna ambavyo wachezaji wake wanaishi, kipi kimebadilika? Lakini tuanze kwanza na kipi ambacho hutakisahau kuhusu Young Africans.
Cha kwanza mimi kwanza nampongeza kwanza engineer kitu anakifanya, boss engineer nampongeza kitu anakifanya. Anapambana jitahidi, naomba kuli watu wengine hawawezi kuelewa engineer kitu anakifanya.
Okay.
Kuli watu wengine hawawezi kukubali. Mimi mchezaji wa mpira nikaishi Yanga, engineer anaishi kama vile wachezaji wanaishi vitu za tuishi kipindi cha Manji.
Tamam.
Kipindi sasa hivi wanaishi Yanga Africa wachezaji. Mchezaji yule anasema ati Yanga Africa mimi siishi vizuri kuli engineer. Hiyo itakuwa mimi namshangaa. Naweza kumshangaa kwanza. Because sasa hivi engineer sasa hivi ako serious sasa hivi na kwenye mpira sasa hivi engineer akanyoka sasa hivi.
Amenyoka.
Akanyoka, sio mtu wa kusema ati anaingilia hapa. Engineer sasa hivi akanyoka.
Amenyoka.
Sasa hivi akanyoka engineer. Mimi nampongeza boss engineer, anafanya vizuri, si because anafuata ule mfumo wa Manji, vile vitu zetu tunaishi. Na wachezaji wa sasa hivi mfumo wanaishi ni vizuri mjizi wanaishi.
Sawa sawa. Twende kwenye utofauti. Ulikuwepo kwenye Yanga ya Manji. Miongoni mwa story ambazo nishakuzisikia, ile Yanga mlikuwa mnaishi vizuri sana, hasa wachezaji wa kigeni. Mlikuwa mnapata kila kitu kwa wakati na alikuwa anafanya vizuri sana. Umempongeza pia hapa engineer kurejea kwamba alikuwa anafanya kama ambacho alikuwa anakifanya Manji. Unaona tofauti gani wa Yanga ambao ulikuwa wewe na hii ya sasa hivi?
Mimi bado niko kwa boss engineer because Manji uzuri wake. Uzuri wake wa Manji sio sana bania hela.
Mpunga ulikuwa unatoka.
That's why Manji kama ashasema Manji mchezaji wake, maybe naweza kwenda ofisini kwa Manji. Nampigia simu na shida hii boss. Ananiambia njoo ofisini. Kama ni milioni 10 napewa milioni 10 na Manji. Manji milioni 10 kwangu ya kawaida kupewa na Manji milioni 10. Yes, ya kawaida. Hivi naweza kumwambia boss na shida mimi ya milioni 10 nyumbani. Manji atanipa cheki. Open check, so close check, open check. Enda benki, utoe hela, Aenda kutoa.
Na hiyo ni nje ya mshahara, nje ya bonus.
Ni nje ya mshahara, hamna cha bonus, ni kama unasaidiwa tu.
Na shida boss.
Na shida boss manja atakusaidia. Mimi naona kama na engineer hicho unaweza kuifanya. Sijaona kwa engineer kuna shida. Kama engineer unamfuata vizuri, anaweza kukusaidia. Sijaona kama kuna shida kwake.
Sawa sawa. Vipi kuhusu mpira kwa sasa hivi umebadilika kiasi gani? Umezungumza kuhusu upande wa uwekezaji tu. Twende uwanjani ambako nyinyi wachezaji mna hudumu. Unaona ligi ya Tanzania sasa hivi imekuwa na vipaji vingi sana kuliko kipindi ambacho wewe ulikuwa unakuja?
Tanzania kutoka zamani nina vipaji because naweza kupa mfano kule Tanzania kuli sisi maforena. Sisi maforena tupo hapo Tanzania, kuna Watanzania wana uwezo kushinda maforena,
Nitajie watatu.
wapo kama
Yaani nitajie Watanzania watatu unaoona wana kipaji kikubwa sana.
so watatu wapo wengi.
Basi tuongeze watano.
So watano hivi 20.
Twende 10 inatosha.
Watu shukuma hivi 20 30 wapo.
Mimi nataka nitajie 10 tu.
Naweza sasa kutajia 10, mimi nitakuwa binafsi. Sema hiyo nitakutajia 100, kutajia na 100 wapo kushinda maforena.
Okay. Basi tuwataje wachache ambao watakuja kichwani sasa hivi.
Wachache. Hapo Fe, hapo Mudathiri Yaya, hapo Shua Boy, hapo Kibwana, hapo Dickson Job, hapo Patrick Israel Mwenda, Shomari Shabalala, Shomari Kapombe, Shabalala, Erasto Nyoni, Sopu, Ayubu, Dennis Nkana na kipaji, Muzizi wa sasa hivi dogo aina kipaji.
Faisali. Yes.
Watu wapo wengi, Dirunga, Mkude, Muzamiro, watu wapo wengi sana Tanzania wana kipaji. Naomba ni tatizo hawawasamini, tatizo viongozi hawasamini, hawape sama huyu anafanya kazi nzito, wamsamini nayo, wampe thamani yake. Wapo baadhi ya hauzo kuwasamini vizo waje hawachukulia hapo, waja huyu Mtanzania wa kwetu huyu.
Hivi iko hiyo?
Ipo hivyo, hiyo ipo hivyo, ipo hivyo because mimi kama ni kiongozi najua mpira, kama mimi najua mpira. Kwenye mpira mimi uniambie kitu, kwenye mpira mimi naujua, na uongozi wa mpira naweza kuendesha mpira.
Unaweza sasa hivi.
Naweza kabisa 100% because mimi nataka mchezaji anataka nini. Tena ile hela sio ya kwangu, ile hela ya timu.
Na timu.
Lazima mchezaji afurahi.
Furahi.
Wachezaji wapo kama Jobu. Unaona sasa hivi Jobu you not deserve kucheza Tanzania sasa hivi.
Atakuwa aondoke.
Jobu you not deserve kucheza Tanzania. Wapo watu wengi sio kucheza Tanzania. Hapo Fei, hapo Muda, hapo Shua, hapo Shabalala, hapo Shomaro not deserve kucheza Tanzania.
Okay.
Sawa, Simba na Yanga ni viarabu vikubwa Tanzania. Wanavifahamu watu. But you are not deserve kuchezea Simba na Yanga. Shabalala anatakiwa aende nje. Mimi ni wanangu wote nakwambia, mimi nawajua uwezo wao, mimi naujua.
Washikaji zako
Ni washikaji wangu uwezo mimi naujua. Wanatakiwa waende kucheza nje.
nje. Sawa. Uelewa vizuri. Tofauti ya mpira Zambia na Tanzania, upande wa mashabiki, upande wa mapenzi, upande wa uwekezaji, wapi kumezidi kwengine? Tanzania tuko juu ama Zambia iko juu kuliko sisi?
Zambia uwekezaji ni viarabu vitatu tu. Utaona vina pesa. Ni viarabu vya Azam, Simba, Yanga.
Tanzania sasa.
Tanzania tu. Naomba Zambia. Zambia is professional.
Okay.
Zambia ni professional. Unaona, nikupe mfano jinsi wapo Zambia kwenye association ya Zambia, sio Mazambia ni maforena. Wanafanya kazi kama TFF ni maforena Zambia. Wengi ni maforena.
Okay.
So ule foreigner aangalie sura.
Nimekuelewa.
Aangalie sura, angalia cha ule ni Chirwa. Anaangalia performance yako jinsi. That's why Zambia is professional. Sasa hivi viarabu vote Zambia vili na hela.
Sawa. Tumechukua hilo. Sawa. Nataka unipe maoni yako kidogo.
Kuhusu kinachoendelea kwa sasa. Wachezaji wengi unazungumza nao wewe. Clatus Chama anatokea Zambia ambapo wewe pia unatokea. Pasina shaka utakuwa mna mawasiliano ya karibu ikichagizwa na utaifa.
Mdogo wangu, mdogo wangu.
Ni mdogo wako. Yes, sawa. Clatus, hivi karibuni kumekuwa na tetesi za yeye kuondoka Simba. Sio confirmed, ni tetesi na zipo kwenye mpira wa miguu, ni biashara. Kama ambavyo tunazoea mpira wa miguu lazima uwe na tetesi za habari. Unazungumza na Clatus Chama. Ukiwa unazungumza naye anakuambia nini kuhusu kubaki Tanzania ama kuondoka? Na kama kuna chochote ambacho amekwambia, nini ambacho unaweza kumshauri Clatus? Wewe Tanzania uko miaka 9 hapa mpaka sasa.
Mimi kwanza Chama ni mdogo wangu kweli, naongea naye kwa sasa hivi hapa karibu hapa kama miezi mitatu sijaongea naye.
Okay.
Kama miezi mitatu. Unajua mikataba jinsi ilivyo. Na hivi wachezaji sometimes tunakuwa tuna tatizo kidogo. Wachezaji kwa upande wa wachezaji tunakuwa kuna tatizo kidogo, wachezaji wenyewe sisi tunakuwa sasa hivi tunaingia na kitu fulani kama kiupepo fulani hivi. Sometimes uelewa wachezaji unakuwa ni udogo.
Okay.
Washaelewa?
Unakuelewa?
Unakuwa sometimes wachezaji uelewa na kupata kitu kwa haraka haraka. Sisi tunapenda wachezaji badi. Makubaliano ya mkataba, mimi sijui mkataba mkubaliano na Chama na Simba. Because wanasema Simba ana mkataba wa miaka 2, ashabaki na mkataba mmoja, mkataba wake unaisha 2024. Ero na ligi inaisha na mkataba unaisha. Nikaona kwenye page ya Simba kaandika 2024 Chama mkataba ero unai. So Chama mwenyewe yeye anajua ukweli na viongozi wanajua ukweli.
Ukweli.
Kwa so mimi hilo jambo siwezi kuliongelea sana. Chama sijamtafuta. Maybe nimtafute yaweza kuniambia kweli. Kama maybe akasign temporary, unajua kuna mkataba kusign temporary wa miaka 2, huyu mwaka mmoja ni tutaongea baadaye. Bajue kama vile because Tanzania mchezaji mzuri Simba na Yanga wanamtaka.
Ndio.
So lazima wampe kile mchezaji wampe kipengele waje sign kwanza temporary. Pakuti Simba na Yanga wase kutaka itakuwa wote tayari wamesaini mkataba wa temporary, maybe kitu kitokea kwa Chama hicho.
Na temporary. Kocha.
Mimi kuona kwangu mimi. So hicho ni kitu cha kukaa chini tu. Kukaa chini kama Chama ni kukaa chini ya akili tu, Chama kale chini waongee na viongozi. Naona viongozi wa Simba hawana shida because mimi viongozi wa Simba mimi kama ni Abena Tragen kama ni baba wangu ule.
Okay.
Tragen mimi kama baba because Tragen mimi ni baba wangu.
Ushazungumza nao?
Kama nina shida ya hela mimi nampigia simu ananipa almost 2000 USA dollars.
Maisha yaendelea.
Ananipa kiongozi wa Yanga nampigia simu ananipa kama kawaida. Wala siweze kulala njaa Tanzania yangu. Hiyo nipate shida kwa viongozi wa Simba na Yanga because wananikubali, wananipenda tena, wanaweza kuniambia kunipigia simu, Chirwa vipi, mbona unipigie simu?
Ulali njaa Chirwa.
Nashukuru mimi kwa viongozi wa Simba na Yanga siwezi kupata shida.
Usha kupokea ofa kutoka Simba kwa namna yote?
Simba nishapokea Simba kipindi cha nyuma kile, nikatoka Misri nikapokea ofa. Nikaenda Azam. Tunaelewana kama viongozi, kama baba ni baba zangu. Nashukuru Mungu mimi wananipenda na mimi nawapenda kwa kile wananisaidia, siwezi kuwachukia viongozi wa Simba na Yanga because wananisaidia kama na shida, wananisaidia kwangu kupikia siku kiongozi wa Yanga kuchukua milioni 5 ni kawaida kwangu.
Sawa sawa. Kawaida.
So mimi Tanzania mimi naishi vizuri, naishi kama vile na ndugu.
Sawa. Tuzungumze sana kuhusu wewe sasa. Huenda hili tunachokuuliza tikao kwenye majibu ambayo umeyatoa hapa tupamaliza. Nini kinakuvutia kubaki Tanzania ile hali umeshatumikia vilabu vikubwa vya hapa?
Unajua Tanzania mimi kitu cha kwanza Tanzania nishapata mafanikio mimi. Mimi kifupi naweza kusema mimi nishashindika Tanzania. Ni sawa sawa, una damu nishashindikana.
Umeshafanyaje?
Una damu Diamond.
Umeshashindikana.
Unama Diamond.
Platinum, yeah.
Diamond yule wamwache kama alivyo. Wamwache kama alivyo Diamond. Diamond wamwache kama ali. Kwa Diamond ashashi Diamond. Diamond sasa hivi ni kuongelea Diamond na Alikiba wabache kama walivyo. Wale Tanzania ni wakubwa. Wanatakia hawa vijana wanakuja sasa hivi wafuate na Alikiba na Diamond. Kama wanataka ushauri, wanatakiwa wachukue kwa Alikiba na Diamond pakuti maisha yaendelee. Sawa sawa na mimi because Tanzania mimi nishaifahamu. Tanzania unataka uishi nao vile wanataka. So uishi nao vile unataka. Watu watakuchukia. Uishi nao vile wanataka. Bajiweke kwenye akili ya wanataka kitu gani? Kitu gani? Mimi Tanzania naishi vile wanataka.
Umeshindikana.
Kwenye marage ndimu, kwenye njegere na kuwemo, kwenye mama ntilia na kuwemo vile vijiweni na changanya.
Kwenye mlenda.
Mimi naweza kunijua mimi ndiko kwa upande gani. That's why mimi naweza kunijua mimi Mswahili kweli.
Mlenda unakula?
Nakula kama kawaida, chakula changu mimi mlenda. Na upenda kama basi.
Na samaki za kulungia.
Mlenda na upenda, mlenda kwenye mpenda mimi. Utaniona kama mimi cheese na upenda kabisa. That's why nitakuja kuoa mimi, nitakuja kuoa mke wangu na mimi nitaka mlenda tupu.
Mlenda tupu.
Tupu, sitaki kitu kingine.
Ukiona wa Mtanzania au Mzambia?
Mimi kuoa au chague uwe Tanzania uwe Zambia, hata wakuja hivi Tanzania, Tanzania muda urefu.
atakaye kuja Lakini unao.
Ndiko nitakwambia sina girlfriend Tanzania, nitakuwa muongo.
Muongo ya unao.
Tena nitakuwa muongo. Ndina girlfriend Tanzania, Mwenyezi Mungu atajalia.
unaye
Ndiko naye. Ndina girlfriend usema huyu girlfriend mimi. Girlfriend wangu mimi nitamuoa. Ndiko naye, Mwenyezi Mungu atajalia. Mwezi ujao naweza kupeleka posa, maisha yanaendelea mahali, maisha yanaendelea.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.